Kufaradhishwa kwa ibada ya haji na umra. Haji na umra au haji ilifaradhishwa kwa kauli ya wanazuoni jumhurul ulama au alqawl arrajih ya wanazuoni inayotegemeka iliyo na nguvu zaidi ni kwamba ilifaradhishwa mwaka wa 9 min alhijra, al-aam at-tasi' min alhijra. Huu ndio mwaka wa kufaradhishwa ibada ya haji na umra, kwamba haji ni fardh kadhalika na umra. Wala hii haimaanishi kwamba huko nyuma kulikuwa hakuna haji na umra, ilikuwa inafanywa, lakini ufaradhi wa haji na umra ikaanza min al-aam at-tasi' au imeteremka mwaka wa 9 lilhijra. Kauli hii ina aqwal ya wanazuoni, kuna waliosema sanata 50, kuna waliosema sana thalitha min alhijra, lakini alqawl alladhi alayhi almu'tamad 'inda alulama almu'tamad huwa annahu fi al-'am at-tasi'. Na wametaja wanazuoni sababu kadha wa kadha katika kuipa nguvu hoja ya maneno haya, na hii ndio rai alladhi ikhtarahu al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, tilmidh Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na katika wanazuoni muasirin al-Sheikh al-Allama sahibu Adwa'i al-Bayan Sheikh Muhammad ibn Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghayruhu min al-ulama. Kwa hivyo wamesimama na kauli kwamba hii ndio kauli sahihi kwamba imefaradhishwa mwaka wa 9 Hijria, na adilla ziko, na miongoni mwa adilla yao kubwa ni kwamba ufaradhi wa hija umetokamana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Hii ni aya nambari 97 katika surat Ali Imran. Kwa hiyo wanasema aya hii ndio aya iliyokuja kufaradhisha haji. Hii aya, ingawa baadhi ya ulama hata min salaf salih Ibn Abbas wa ghayruhu wana rai, wameongeza rai nyingine kadhalika, wanasema la, kadhalika aya hii tulionayo wa atimu al-hajj wal umra lillah pia imefaradhisha haji na umra. Lakini ukiangalia asbabu nuzul na namna vile mambo yanavyokwenda, tutakuja kuwatajeni hivi punde baada kidogo, utakuja kuja kuona kwamba kwa uhakika aya iliyothibitisha ufaradhi wa hija ni hii aya Ali Imran. Hii aya tulionayo sura al-Baqara wa atimu al-hajj wal umra ilikuja na sababu yake, tutawaelezeni. Na aya hii makhsus inazungumzia masala ya kukamilisha ibada ya hija na umra kwa yule ambaye ameingia katika ibada ya hija na umra. Tutakuja hapo sasa hivi. Kwa hivyo hapa tuendelee na ufaradhi wa hija na umra. Kwa hivyo hija na umra furidha, al-hajj furidha fi al-aam at-tasi' min al-hijra ala al-mukhtar min aqwali ahli al-ilm. Na ushahidi wa kufaradhishwa kwa hija ni aya Ali Imran walillahi ala an-nas. Ukiulizwa ma wajhu dalala, utasema wajhu ad-dalala qawlu ta'ala ala an-nas. Na jana tuliwaambieni katika somo la hadith kwamba tamko la ala katika dalalati al-amri katika ilmu ya usul al-fiqh inaonesha uwajibu. Maana hili tamko likitumika maana yake ni kwamba kumesimama dhima na wajibu ala fi haqqi al-majruri biha. Yule aliyetajwa katika al-majruri bi ala, ala ile majruri yake ndio yule ambaye amefaradhishiwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum, ala imekuja na al-majrur al-mukhatab alaykum, ndio saumu ikawa faradhi juu yetu kutokamana na hii kutiba na ala. Kadhalika hapa ala nasi ndio ushahidi wa kwamba hii ni faradhi. Lakini mwaka huu ambao aya hii iliteremka ya fardh al-hajj, Waislamu hawakutekeleza faridhat al-hajj. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutekeleza faridhat al-hajj ma'a al-muslimin. Ingawa tumetaja hivi kabla kidogo kwamba Mtume alayhi salam alimtuma Abu Bakar as-Siddiq, walikwenda baadhi ya Waislamu wachache. Lakini Waislamu pamoja na Mtume kama mjumuiko umma wa Kiislamu pamoja hawakufanya mwaka wa 9, wakawa ni mwaka uliofuata. Masabab fi dhalik, sababu ni kwamba mwaka ule wa 9 aya hii ilipoteremka ya ufaradhi wa hija, bado Makka ilikuwa haijafunguliwa. Makka ilifunguliwa na kukombolewa fathu Makka fil ami alladhi ba'da, mwaka wa 10 Hijria. Ndio maana ule mwaka wa 9 Mtume akatoa oda kwamba mwaka ujao asiingie Makka mushriki wala asitufu haula al-Kaaba aliyeuchi. Maana Mtume alayhi salam hapo sallallahu alayhi wasallam ashapewa wahi, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi La tadkhulunna almasjid alharama insha Allah aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Kwa hivyo hii ni ndoto Allah shabonesha kwamba mwakani mnaingia kukomboa Makka. Ndio order ikatolewa. Inna fatahna laka fathan mubina. Ndio hiyo fathu Makka. Kwa hivyo mwaka wa 10 ndio Waislamu wakaenda kutekeleza ibada ya haji na umra.